Uchaguzi uliopita mlipiga kura kwa fujo sana kwetu, na mkaonyesha kama nyinyi mna imani na chama chetu cha ODM, nyinyi kama wanapwani. Sasa juzi wale wengine wakaanza kuingia hapa, wanakuja na vibunda kila mara, kuna harambee kanisani, harambee ya kina mama, harambee ya vijana, wanakuja na vibunda ya pesa, magunia, kusema wanaleta maendeleo. Wakaanza kusema, oh, sisi sasa tunajua kwamba pwani imebadilika, mambo ni tofauti na kadhalika. Tunasema tunajua watu wa pwani si wajinga. Wa pwani ndio hapa ustaarabu ulianza pwani. Tena wa pwani ndio wanajua shida yao. Ikiwa kama kuna kitu inaitwa dhuluma ya kihistoria katika Kenya hii, wale ambao wanaelewa zaidi ni watu wa pwani. Kwa hivyo ukikija namna hii unaweza kutoa peremende, wanasema hewala, lakini kujua unajua ile shida na kiini chake ni nini. Sasa jamaa anakuja amebeba viunda ya pesa, na huwezi kumuuliza yeye hiyo pesa mtoto wapi? Maana yake yeye mshahara yake najua anapata pesa ngapi kila mwezi, lakini kila mwezi yake akija kimwezi moja yeye anatoa shilingi karibu milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 1 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Ni ile anakuja kwenu na ile mali yenu ambayo yeye mwenyewe ndiye ameiba, alafu nasema semeni asante. Nataka kumwambia nyinyi ya kwamba akileta hiyo pesa chukueni, manake ni yenu ile ambayo wameiba. Mnaweza kukumbuka wakati ile ya KANU. KANU iliumba ile timu ilikuwa inaitwa ati YK92. Si unakumbuka? So walikuwa wanakuja na vibunda ya pesa. Alafu tukaambia watu ati wakileta hiyo vibunda chukueni. Tena walikuwa wanalewa wanakunywa pombe mingi zaidi na mambo ya uraibu. Tukasema hiyo pesa ni yenu, chukueni. Alafu tukasema, tukaimba ati wana KANU ni wajinga na werevu hawana. Wana KANU ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika.